Na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya aliyekamatwa Jumatano kuhusiana na matumizi ya takriban shilingi milioni 40 za CDF ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 au pesa taslimu shilingi milioni 2. Gakuya na wengine 12 wanatuhumiwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC kwa mashtaka 27 yanayohusiana na matumizi mabaya ya afisi na fedha za umma yakihusiana na zabuni za ujenzi wa barabara eneo bunge lake. Hakimu Felix Kombo wa mahakama ya Milimani alimwagiza Gakuya na washtakiwa wenza pia kuweka pasipoti zao mahakamani kufikia Jumatatu Agosti 28.
Monday is okay for us.
In addition to meeting the foregoing terms, each accused person who holds a passport or any travel document is required to deposit it in court. Those who do not hold shall avail evidence to that effect to be cross-checked with relevant agencies. Accused persons who are public servants who do not hold constitutional offices are hereby barred from accessing their offices without the written authority of their respective departments or agencies, a copy of which authority shall be deposited in court and with the investigator in this case as part of these conditions, if that is the eventuality. So those will be the bail terms and the conditions imposed by the court.